Zinaangamia, madhabahu za urithi zinaharibiwa. Wamekurithisha, wamekurithisha roho ya urithi. Toka, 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 toka! Madhabahu zote za ukoo wako ziachilia haraka, ziachilia haraka. Majini yaliyoamriwa kuja kwako, misukumo walioiamuru juu ya maisha yako, maroho walioamua yawe juu yako, wameamua juu ya mume wako, wamemtengeneza, wamemtengeneza, wamemtamkia, amepandikiziwa maroho. Hayo maroho, hayo maroho, toka, tapika haraka. Mengine wamepanda kwenye mwili wako, kwenye mwili wako. Wengine wanatembea na maroho ya wazazi wao, maroho ya wazazi wao, maroho ya wazazi wao. Toka! Maroho ya baba yako, roho ya bibi yako, roho ya mjomba wako, roho ya ndugu yako. Toka! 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 Napengua nguvu zao, nguvu zao, nguvu zao zote ziharibike juu yako. Nasema nguvu zao zote ziharibike juu yako, zitoke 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 juu yako. Amuru zitoke, amuru zitoke. Nami naamuru zilizoko ndani ya hao walioanguka na pepo, hizo roho toka, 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 chomoka, zinatoka sasa hivi, zinaondoka sasa hivi, zinaondoka sasa hivi, kwenye vitovu, kwenye matumbo, kwenye migongo, kwenye vifua, kwenye mikono, kwenye viuno, cheni zote walizovaa, cheni zote, vikuku walivyovaa, heleni, nywele. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, nasema moto kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Wale wamama mnateswa na matumbo, Roho ananionyesha hapa pana mandoto mabaya kwa njia ya majoka, kwa njia ya majoka. Unaona kule nyuma, naona mandoto mabaya, wengine wanaingiliwa na majoka. Fire! Moto! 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 Kwa jina la Yesu. Wengine unateswa ya maumivu ya kichwa, haya lipuka. Moto! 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 Haya, chia kwa jina la Yesu. Wengine anasikia maumivu kwenye kichwa. Moto! Moto! Hiyo roho toka! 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 Wengine watatapika vitu vya ajabu hapa hapa. Matumbo yanafunguliwa, yanafunguliwa yote, yanafunguliwa kwenye hilo tumbo. Nasema operation inafanyika, operation inafanyika, operation inafanyika. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Roho wa Bwana anapita, Roho wa Bwana anapita, Roho wa Bwana anapita. Hiyo operation, roho za kipepo zote zinaondoka, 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 zinaondoka. Kipepo, vazi la kipepo, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Hiyo roho, hiyo roho waliokuvika, saidia huyo. Haya, toa, toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka, toa haraka. Kwenye hilo eneo wengi wanafunguliwa sasa hivi, wanavuliwa mavazi, wamevikwa, wengine wamevikwa mashanga ya kipepo, wamevikwa pete za kipepo, wamevikwa mavazi ya kipepo, ishara za majini, ishara za misukule. Vua, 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 vua maroho ya uzinzi.
Hiyo roho aliyekuvika naivua leo, naivua leo. Vua haraka, ninyi mapepo, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka. Haya, mliobaki mmesimama wote mwende kwenye mabenchi. Mungu ameshawasamehe. Wengine wamepanda nyumbani kwangu, wengine wamepanda kazini kwangu. Leo hii nang'oa, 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 nang'oa kwa neno la Bwana. Nalituma neno, nalituma neno, napeleka neno kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto. Teketeza kila roho. Haya, tuma neno kwa nguvu ya moto. Kila madhabahu, peleka neno, peleka neno, peleka neno kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto, kwa nguvu ya moto. Wagonjwa walioko hospitalini, walioko nyumbani, walioko kwenye hii madhabahu, nasema mauti haitainuka. Wanaponywa sasa hivi, waponywe sasa hivi, waponywe sasa hivi. Wagonjwa wote, mgonjwa yeyote aliyeko hapa, aliyeko nyumbani, aliyeko wodini, mahali popote alipo, huo ugonjwa sio wa mauti, sio wa mauti, sio wa mauti. Nakataa, nakataa, toka, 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 toka. Vifungo walivyokufunga na vifungua, na vifungua, na vifungua, na vifungua, na vifungua, na vifungua. Haya, kila moja ni saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa, saa ya kufunguliwa. Haya, vua kila vazi walilokuvika, chochote walichokuvika, vua haraka, vua haraka, vua haraka. Nchi yoyote na malango ya nyumba yoyote, damu ya Yesu Kristo inapofungua maisha ya watu na kukomboa familia za watu wa Mungu walioko kwenye madhabahu na kwenye huu mji ambao Bwana ameniweka mahali hapa kwa siku 3 kwa ajili ya operation ya ukombozi, adui akapigwa na kuharibiwa. Nami natamka kwa jina la Yesu, Bwana akaachilie nuru yake ndani yako, Bwana akapeleke neno lake ndani yako, likakusaidia na kukufungua, likawashushe chini watesi wako, kuangusha madhabahu zote, kuangusha vifungo vyote, kuharibu roho zote za giza, kuharibu mifumo yote ya kiroho ya madhabahu za adui shetani, na kutengeneza kwa upya, kuumba kwa upya na upatanisho kwa damu ya Yesu. Yeyote ambaye hujiungamanisha nasi kwa nguvu za Mungu kupitia madhabahu yake, kwa neno la Bwana, ukapanda mbegu ya imani, ukatamka neno la imani, na tamka habari njema kwa ajili yako, kufunguliwa kwa ajili yako, ukombozi juu yako, neema juu yako, kibali juu yako, upatanisho na madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Maisha yako yafunguliwe, nyumba yako ifunguliwe, moyo wako ufunguliwe, damu ya Yesu ikuweke huru. Bwana alitume neno lake juu yako, Bwana achilie neno lake juu yako, nawe upate kuwa hai, maisha yako yapate kuwa hai, afya yako ipate kuwa hai, uzao upate kuwa hai, kazini upate kuwa hai, ukastawi kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Bwana aliyenipaka mafuta, Bwana akaweka neno lake kinywani mwangu, akatimize ndani yako, akathibitishe ndani yako, likafanikiwe na kutimilizwa katika jina la Yesu. Kila madhabahu za adui, madhabahu za giza, madhabahu za shetani zikaangushwe, zikaharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia mafuta, naachilia roho, naachilia neema ndani yako, na nguvu za Mungu zikakuhudumie na kukuweka huru kwa jina la Yesu. Basi kwa neno la Bwana Mungu akakusaidie. Kila roho iliyoko ndani yako Mungu akaondoe, Mungu akaachilie roho yake ndani yako, ukastawi kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Nimekubariki.